Shukran, shukran, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-naqam wa dafa'a min as-saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad, kwa hakika nina furaha kubwa kuja kukutana na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, kuja kukutana na wazee wanaokufa kwa ajili ya Mtume Muhammad, mzee wetu, shekhe wetu wa mkoa, Sheikh Walid, ambaye ni katika wapenzi wakubwa wa Mtume Muhammad. Na haya yanayotajwa kutokana na makarama si jambo kwamba haliwezekani, bali linawezekana mara elfu, kwa sababu kalelewa na wazee wenye makarama. Sheikh Walid ni katika watu wakubwa leo ambao kwamba tuko naye hapa. Mwenyezi Mungu ampe afya na umri. Pia vile vile nimefurahi kumuona kipenzi changu Sheikh Abbas ambaye ni imamu wa Mtoro, ambaye saa zote tunafuatilia, na wazee wetu wote kwa jumla waliohudhuria sehemu kama hii. Tusimsahau na Aiwa ambaye ndiye muhibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kufika hapa sisi ni yeye. Kwa hivyo ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Kama alivyotukusanya hapa, basi atukusanye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa kweli heshima niliyopewa ni kubwa, na mimi nimeridhika kama alivyosema Shekhe wangu Walid, japo nisimame ili nitekeleze ule wajibu wa heshima niliopewa na wazee wangu. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria hapa, sote tumemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila aliyekuja hapa amekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hakuna mwingine aliyetuweka hapa hivi sasa, na lau si mtume hatungekuwa hapa. Laulahu ma kunna wala baqina, lau si mtume hatungekuwa. Ma kunna fil islami wala baqina fil hidayah, hakuna. Lau si mtume hatungekuwa leo hapa sisi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walimtumia wakati wake, na wakati kabla hajaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walipopata matatizo yao walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusende kwa mtu mwingine, twendeni kwa Nabii na Adam alayhi salam. Soma aya katika Suratul Baqara aya 37, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Kalimatin fatalaqa Adamu. Adam kuna maneno alipokea akawa ni mwenye kusema baada ya kuwa ameteleza, akawa ni mwenye kula mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wala takraba hadhihi ashajara. Lakini baada ya yote Nabii Allah Adam aliona mimi siwezi pata toba hapa mpaka nipitie kwa Mtume Muhammad. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Mama na kalimat. Hii kalimati ni nini? Tunarudi kwa al-Imam Al-Qurtubi katika Jamiul Ahkam, Al-Jamiu li Ahkam al-Quran, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 221. Tumswalieni Mtume. Asema fatalaka Adam. Huyu Adam ni maneno gani aliyozungumza ili apate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Al-Imam Al-Qurtubi atuambia waqala taifa, maulama wote, pote la maulama wamesema nini? Annahu raa maktuban ala saki al-arshi Muhammadur Rasulullah. Bas. Alipoona kwamba, aliponyanyua macho yake akaona kwenye arshi ya Allah imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lile jina la Muhammadur Rasulullah ndio sababu ya Adam akawa ni mwenye kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Adam mtume wa Allah kapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume, mimi na wewe ni nani? Lazima twende kwa mtume.
Hatuna mwingine zaidi ya Mtume. Ndugu zangu Waislamu, lazima turudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maswahaba walimtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yao yote, ni Mtume Muhammad. Soma kitabu Al-Kalimu Tayyib ya Al-Imam Ibn Taymiyyah ukurasa wa 27, asema Sayyidina Umar Ibn Umar kapata matatizo siku moja. Matatizo aliyoyapata sahaba mtukufu kama huyu, kapoza mguu wake, mguu ulipoza, hawezi nyanyuka kusimama. Basi Ibn Abbas akamwambia Ibn Umar, udhkur ahabba nnasi ilaik, ukitaka nyanyuka leo hapa baba, mtaje unayempenda zaidi. Ibn Umar alisema nini? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, sina mwingine ninayempenda mimi ni Muhammad. Alipomtaja Muhammad akawa ni mwenye kunyanyuka na kutembea. Mtume Muhammad ndio kila kitu, ndugu zangu Waislamu. Tumwekeni mtume kwenye maisha yetu, kwenye mambo yetu, kwenye shughuli zetu, tutaweza kufaulu kila mahali, ndugu zangu Waislamu. Maswahaba walipokuwa kwenye vita, vita vya Yarmouk, vita vikali sana, vita vizito, maswahaba wakawa ni wenye kushindwa, wanaona wanalemewa. Walitukua msaada gani maswahaba kama hawa? Soma Albidaya wa Nihaya ya Alimamu Ibn Kathir, mujalladi wa 6 231. Tumswalieni Mtume. Msaada waliotukua maswahaba ili washinde vita walisema nini? Wa Muhammada, wa Muhammadi, wewe ni wewe, twakulilia wewe sisi. Hawakusema ya Allah, ya Muhammada ndio njia ya kufikisha kwa Mungu. Ndugu yangu, hata kwenye dunia ufiki kwa Mama Suluhu bila kupita kwa Sheikh Walid hapa Amorongo bwana. Atafikaje bwana? Ufiki hivi hivi, utakufika kwa Mwenyezi Mungu hivi hivi tu? Hapana bwana, kuna njia zake za kufika. Kwa hivyo wa Muhammada, wakamuita Mtume, Muhammad wewe, vita vikali. Walipomtaja Mtume, Al-Imam Ibn Kathir asema maswahaba walishinda. Mwenyezi Mungu aliteremsha malaika, wakakanyagwa makafiri, wakamalizwa kwa baraka ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, tuna matatizo, tuna maradhi mengi ambayo yametukumba sisi, tuna maradhi kila tofauti, tuna haja. Basi dawa yetu ni Mtume Muhammad. Tumwelekeni Mtume. Na leo ni usiku mtukufu, Lailatul Jumaa, usiku wenye baraka, dua zote zinakubaliwa. Na usiku kama huu tumekaa sahihi kwa ajili ya kumswalia nani? Basi tunapomswalia Mtume na matatizo yetu yote yatakuwa ni yenye kumalizika. Al-Imamu Shafi, nimalizie na maneno, alikuwa ni mtu saa zote akimweka Mtume mbele. Al-Imamu Shafi, bali sio Mtume tu, akiwaweka Ahlu Baiti Nabii, nyumba ya Mtume, masharifu akiwaweka mbele. Ukifungua kitabu cha Al-Imamu Shafi kinaitwa Diwanu Shafiia, ukurasa wa 75, asema Ahlu Nabii dhariati wahumu ilaihi wasilati. Mimi bwana, watu wa Mtume ndio njia yangu, sina njia nyingine ya kupita mimi. Huyu ni Imamu Shafi. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa hafanyi jambo mpaka aseme Ahlu Nabii dhari. Tena kisa kinasema alikuwa kila akipanda jabali akiwa Maka kule, Ahlu Nabii dhariati wahumu ilaihi. Ndio hivyo sasa, ashuka tu, arju bihim uta ghada biyadil yamini sahifati, natarajia kupitia kwa ali za Mtume nipate kitabu changu kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe na sisi kitabu chetu kwa mkono wa kulia inshallah, kwa baraka ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu awabarikie wenye mambo kama haya. Mwenyezi Mungu awaweke wazee wetu kama hawa, viongozi wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amfungulie, na viongozi wetu wote kina Sheikh Abbas, kina Sheikh Walid na wote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah, awapekee la khair, na nyote mliokuja kwa baraka ya Mtume, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yenu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.